Moyo ni kiungo ambacho mara nyingi kinafanya maamuzi yake binafsi. Ni ngumu sana kucontrol moyo, ni ngumu sana kufanya moyo ufanye unavyotaka wewe. That's why nimeamua kuongea nao.
Ikiwa mtaki mtu umwambie kuliko unachokifanya unafanya mimi kuniumiza. Yaani unachokifanya wewe na unifanyia mimi makusudi, imadi tu niumie yani. Imadi tu yani mimi niumie. Sawa, shida ya hela ndio najua tunachogombana mimi na wewe ni kitu kidogo tu, ni hela, umaskini. Yaani tutazunguka ni umaskini. Zitaongeleka pointi mwisho nakuja umaskini. Mbona unashindwa kunivumilia? Unawezaje sasa? Okay, sawa, ndio sawa, ndo kwa rafiki yangu mimi nimchukulieje? Ima, nakupenda.
Bwana, sikia. Mimi nadhani tumeelewana. Una hela, upo tu mjini, una kazi. Ipi sababu ya kuona wewe?
Ima. Eti. Kwani kwa unamaanisha sasa ni very serious, ni hela na ni kweli mimi nilikuwa sikutaka hata kusikia ile neno. Ima.
Masikini moyo, masikini akili yangu haitaki kukubali matokeo yanayotokea. Masikini.
Da, natamani ningepata msaada mdogo tu kwenye huu wakati mgumu. Najilalamisha mwenyewe. Hebu sikia Konokwa. Alafu mimi siwezi kuwa na mjana mume suruali. Alafu kurudia rudia maneno sipendi. Alafu mapenzi pesa bwana. Mimi siwezi kuwa na vijana mume lipo lipo tu. Una kazi mjini hapa.
Waamuzi walijitahidi kwa asilimia kubwa mechi.
Oh, dada.
Karibu.
Asante sana dada. Na size.
Salama.
Nimepata tabu sana kufika hadi huko.
Pole.
Asante, maanake huku chochochocho nyingi. Kona kona, ila namshukuru Mungu nimeulizia. Ngali nimefika hapa kwa hofu.
Mawazo yangu yalikuwa sahihi.
Pole sana. Karibu.
Okay. Natanguliza samahani. Samahani sana kwa tukio lilotokea jana. Usije ukanifikiria vibaya na usije ukamfikiria vibaya rafiki yangu, kwa sababu alitendalo alikuwa hajui. Mimi nimemkanya sana.
Usijali, mimi nilishasamehe.
Ila kingine, najua jana mambo yalikuwa mengi na pia tafaruku lilotokea nilishindwa kufanya chochote. Na kuomba pokea nilichojaliwa.
Hapana kakaangu, nashukuru.
Samahani sana. Hii nimekupa kwa ajili yangu mimi na kwa ajili ulivyonielekeza. Sababu mimi mwenyewe nishapitia hayo maisha. Leo kwako, kesho kwangu. Na kuomba pokea kwa niaba yangu, sio kwa niaba ya mtu mwingine. Na ndio maana nipo hapa. Samahani sana.
Okay, sawa.
Unajua moyo ni kiungo ambacho mara nyingi kinafanya maamuzi yake binafsi. Ni ngumu sana kucontrol moyo, ni ngumu sana kufanya moyo ufanye unavyotaka wewe. That's why nimeamua kuongea nao.
Moyo unanipeleka wangu wangu, kutokutamani visivyo vyangu, vingine wache walimwengu. Moyo, moyo, tulizana moyo, moyo tulizana, tulizana moyo, yeah. Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani. Ni kipi kiniponzacho makasura kangu kaupole, kipenda inakuwaga kipengele, na kwa boya wenzangu namweka mbele mbele, da namweka mbele mwenzangu namtanguliza, tachosema nasikiliza, nasikiliza.
We Kishtobe, ngoja. We mchumba, mpango wako vipi? Mbona unapita pita watu afu usalimii? Kwanza hapo una shilingi ngapi? Hi? Vipi mshikaji wangu, unachukua niweza nini? Eh? Unachukua niweza au?
Kiongozi.
Vipi mzee?
Safi, unakuaje?
Ah, fresh niambie.
Bwana samahani. Mguu ulikuwa unakuja hapa ni wa kwako wewe. Nilikuwa nakufuata wewe kiongozi, ili nipate kuzungumza naye. Si tunaweza tukazungumza.
Sawa, nakusikiliza ingali na haraka kidogo, maana unajua muda mishemishe. Nataka tukabishe hivyo.
Okay. Sawa, sasa kwanza samahani. Samahani, ujio wangu huu nimekuja kuomba samahani. Samahani kwa kukuchukulia vibaya siku ile ya juzi ulipokuja kumleta mdogo wangu. Samahani. Samahani nilikukuida kulingana na unajua yule ni dada yangu wa pekee. Kwa hiyo nilikuwa tu nahisi utofauti, nikasema kama unavyojua mabinti zetu.
Unajua nini kaka? Hata kama ingelikuwa ni mimi kwa usiku kama ule, afu yule ni mtoto wa kike, lazima utake kujua. Usijali ndugu yangu. Kama ni hilo tu, ondoa shaka. Yeah.
Ni hilo, lakini sio hilo peke yake. Japo nimekuja na lingine na mengi ambayo nilikuwa natamani nije niongee na wewe. Ndio maana nikasema nahitaji muda wako. Na nashukuru kwa kunipatia. Issue iko hivi ndugu yangu. Unajua si vijana.
Ah, kabisa.
Si vijana na tunahangaika sana, unajua eh? Alafu vijana sisi tupo tofauti tofauti. Ila kijana mimi mwenzako napitia mateso sana. Kama unavyomuona dada yangu, mimi na dada tupo wawili sehemu. Unaona? Ila mateso tunayopitia sisi hata kusimulia nakuwa ni ngumu. Kijana mimi mwenzako unavyoniona hivi na ukubwa wote, sijui hata kupigana, sijui hata nini. Kiasi cha kwamba hata kumsaidia dada yangu nashindwa. Hata kumtetea kusema labda nafanya nirushe hata hiki nashindwa. Mimi napigwa mimi na dadangu yupo. Dadangu mimi alishai kufanyia kitendo cha kibaya, mimi nashuhudia. Naomba msaada wako. Juzi nilikuona wewe hapo unapigana. Sasa
Sasa mi ndugu yangu, mi najua kupigana ndugu yangu. Mi kama wewe, mi mweupe. Unaona, kwa katika hilo utanisamehe.
sikia. Najua unajua kupigana. Najua na nimeshuhudia mimi kwa macho yangu. Nimekuona jana ukipigana. Ukajitetea. Najua hata kwa udogo huo usema hujui unauweza. Mimi huo udogo siwezi, nashindwa hata kujitetea bro. Even myself kujitetea nashindwa. Hata dadangu naye kumtetea nashindwa. Na udhulumiwa, nahangaisha mimi kila siku sehemu ya kulala na kaka kidogo nijue hata kujitetea ili niweze kumtetea dada yangu. Nakuomba.
Ah, blaza mweusi.
Sasa
Ah, unawaka kinyama mjomba.
maisha yanabadilika.
Au sio? Naona kitambo sana mwanangu umetutenga yani. Unajua.
Wewe mbona umeganda na maisha yako hayo hayo mdogo wangu? Kwa nini hutaki kubadilika? Unajipenda sana kujiona hivyo, si ndio?
Ah, ndugu yangu maisha.
Sema yaridhishi ya maisha.
Vipi lakini?
Sema kilichonileta kwako, nina mission na wewe.
Nisha.
Serious sana. Ila sijajua kwa muonekano uliokuta nao kama unaweza ukafiti.
Unajua nini kaka? Yaani vijana ni wasumbufu sana. Sasa mwenyewe ni kijana, si ni wasumbufu sana. Kuna mtu na yenyewe alikuja kama wewe, unajua, kamuelekeza, ila dakika za mwisho alichokifanya najua yeye. Kwa hiyo maana mtu unamfundisha kitu kinakuwa tena kikwazo kwa wengine. Kikwazo kivipi? Wewe imagine mtu unamfundisha afu Punching bag yake na kwa mtaani anapiga watu ovyo.
Baza, tambua unamwacha mtu ambaye anahitaji sana msaada wako. Kiraia unasema unanitupa bichi bila boya. Nahitaji sana msaada wako. Tambua kwamba nahitaji msaada wako. Kama ulivyomsaidia dada yangu, naomba unisaidie na mimi. Ili ni mradi hata dada yangu muda mwingine asije akahangaika. Sawa hujui. Sawa unasema una kiwango hicho uwezi, sawa, lakini mi najua. Najua unajua. Na nimekushuhudia jana, najua. Umepambana na watu wengi usiku ule. Ila mimi siwezi hata kujitetea. Naomba unipe nafasi ya mimi kujua hicho ulichokuwa nacho wewe tu ili niweze kujitetea. Nimtetee dada yangu. Shida ni dada yangu. Shida ninayopitia. Bro, ningekuwa na uwezo wa hela ningekulipa hata unifundishe. Ningekuwa na uwezo wa hela ningekuchukua wewe basi hata kidogo uweze kukaa karibu na mimi, uwe mtu wangu wa karibu, hata uwe unazunguka na mimi hata kidogo uone. Mimi nikipita chocho hizi mbili nikukutana na watu wananifanya mimi, yani ni Mungu tu ananilinda.
Sema sikia, mimi nitakufikiria.
Oya kaka, sisi tunapiga mishi, tunapiga kazi. Au umesahau?
Kuna watumiwa na shida nao. Sasa hivi unamiliki simu?
Hapana, sina simu.
Ah, sasa tunafanyaje kazi?
Shida sio mabadiliko, shida kazi inapigika kama kawaida yani. Kuhusu mimi hata usiniwazie, wewe nipe dili tu ndugu yangu, nipige.
Umeona? Hawa watu mimi nawatafuta. Popote pale utakapowaona hela yako ipo.
Unajua moyo ni kiungo ambacho mara nyingi kinafanya maamuzi yake binafsi. Ni ngumu sana kucontrol moyo, ni ngumu sana kufanya moyo ufanye unavyotaka wewe. That's why nimeamua kuongea nao.
Moyo unanipeleka wangu wangu, kutokutamani visivyo vyangu, vingine wache walimwengu. Moyo moyo tulizana moyo, moyo tulizana, tulizana moyo, yeah. Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani. Ni kipi kinipozacho makasura kangu kaupole, kipenda inakuwaga kipengele, na kwa boya wenzangu namweka mbele mbele, da mweka mbele mwenzangu namtanguliza, tachosema nasikiliza,